Ndio ambako usiku wa kuamkia leo wamemtambulisha kocha ndani ya kikosi hicho, kocha jingine kabisa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Safari ya kocha wa Young Africans mpya katika msimu wa 25 26.
26.
Patamu hapo sitakuwaje, lakini wacha tusubiri tuone namna ambavyo itakavyokuwa. Huyu bwana kocha bwana, basi umeona kocha bado kinda kabisa bwana.
Of course bado kijana.
Huyu kocha kinda kabisa huyu kocha. Huyu kocha. Huyu kama bwana Mshindo. Anaitwa Roman Folz, ni kocha wa kikosi cha Young Africans. Yeye anaamini nini katika ufundishaji wake, kocha wa kikosi cha Young Africans tangu huko alikotoka? Wacha tumsikie kidogo hapa.
My coaching philosophy, I'm fortunate enough to have studied in different countries. I studied in South America, in Uruguay, I studied in France, I studied in Spain. So I got a little bit from everywhere to try. Obviously, when you go into the game, even early days, you have your idea of how you want to play and how you perceive things. But the more you learn, the more you interact with people, some that have won UEFA Champions League, some that have went to the FIFA World Cup. You get to learn a lot about small details, and it helps you building your philosophy and consolidate a little bit your inputs. So for me, I like to have structure things in my team, whether it's on and off the ball. I want to be as structured as possible. I want to give as many information, as clear information as possible to my players on what to execute. Ideally, you want to have as much control as possible on the game, knowing exactly what you want to do in terms of block positioning, in terms of how you want to defend, how you want to attack, how you want your balance to shape up offensively and defensively.
Ni kocha wa kikosi cha wananchi Young Africans wakati alipofanya interview hii nchini Afrika Kusini,
Mahojiano haya yalifanya Afrika Kusini na kubwa, akizungumzia philosophy. Yeye anaamini Zuberi George kocha huyu, kwa maana ya kwamba hana philosophy maalum. Yeye anakuja kufundisha mpira kulingana na namna ambavyo anavyoona katika nchi husika mambo yanavyotakiwa kwenda, aliwakuta yeye.
na wachezaji aliyowakuta. Nini maana yake hii? Player making system?
Kwa maana kwa kocha.
Yes.
Na kocha huyu wa Yanga ni sugu wa soka la Afrika. Kwa maana mzoefu, unajua kafundisha timu za taifa kama kocha msaidizi, kafundisha vilabu mbalimbali kama kocha msaidizi, lakini kapata nafasi pia kufundisha vilabu kama kocha mkuu, japo kwenye uga wa mafanikio ni kitu kingine, lakini uwezo wa kufundisha pia ni kitu kingine.
Ndio. Yeah.
Wakati mwingine mafanikio kwenye timu yanajengwa na mambo mengi, yanaweza kujengwa na mazingira ya timu unayofundisha, uwekezaji wake na vitu kama hivyo. Lakini kubwa mimi ninachokitazama kutoka kwake, anaweka wazi yeye ni kocha wa dynamism, ni kocha ambaye anabadilika kulingana na mapigo ya ushindani anaokutana nao. Na siku zote mpigana vita mzuri ni yule anaendana na mapigo ya vita, sio kwamba mimi nikienda namna hii nimemaliza kazi. Kwa nini anasema hivyo? Mpira umebadilika. Ushindani wa kwenye soka umebadilika. Falsafa za mpira zinabadilika kila siku, na hazibadiliki tu kwa sababu kocha anapenda. Wakati mwingine zinabadilika kwa sababu ya ushindani uliopo, na hicho ndicho ambacho anajaribu kuthibitisha. Lakini kiangalia kocha huyu sio high profile coach, sio kocha labda mwenye status kubwa, lakini ni kocha ambaye unadhani anaweza akatengeneza status.
Yeah.
Sasa hivi dunia ishatoka kuheshimu rekodi ya mtu, tunaangalia performance ya mtu.
Sawa.
Juzi tulikuwa na Fadlu Davids hapa.
Ndio.
Ujio wa kocha huyu ni kama alivyokuja Fadlu. Kaja na rekodi nzuri sana akiwa amepita kama kocha msaidizi vilabu mbalimbali.
Uko chini ya.
Tena naweza kusema huyu ana nafuu kwa sababu kashashika timu kata takriban 4, kakuwa msaidizi mara 4, timu 4, umeelewa vizuri? Lakini kutengeneza ubora wako ni mazingira ambayo unakwenda kufanya kazi. Roman Folz yeye ni kama Fadlu Davids alivyokuja Simba.
Sawa.
Alikuja profile hakuna mtu aliyoipenda, hakuwa na high profile coach.
Ndio.
Lakini kazi na ufanisi wa kufanya kazi ndio ambayo anatanabaisha yuko katika namna gani. Kwa wakati mwingine kumtathmini mtu sio kwa rekodi yake peke yake.
Okay.
Tunaweza tukamtathmini mtu wakati anatenda kazi yake. Mimi naamini kwa aina ya coach huyu na njaa ya mafanikio na mazingira anayokwenda kufanya kazi, na hakika anaweza akafanikiwa kama ataadapt na mazingira na pengine akafanikiwa kufanya kazi na hizo rasilimali watu.
Okay. Ndio.
Sababu wakati mwingine kocha mzuri sio wachezaji wazuri tu.
Yeah.
Wakati mwingine kwa kocha mbaya sio wachezaji wazuri tu. Anaweza akawa kocha mzuri akashindwa kufanya kazi na wachezaji wazuri. Anaweza akawa kocha wa kawaida akaletea wachezaji wazuri akashindwa kuunganisha.
Okay.
Wakati mwingine ni discipline ya coach katika kufanya kazi. Sasa records na nafasi yake, lakini performance wise ndio kitu ambacho mimi nadhani nasubiri kutoka kwake. Na rekodi nzuri, huyu kaja kama Fadlu.
Fadlu hakuja na profile kubwa.
Kaja kama
Ticha utakuwa unakumbuka.
Yes,
Tulijadili sana profile ya Fadlu hapa. Anakuwaje kocha msaidizi? Alikuja hapa kama Sead Ramovic. Hakuja na profile kubwa. Hana vikombe kwamba nini, lakini kaja kufanya kazi kubwa ambayo ilionekana kiasi. Kwa hivyo ni kocha ambaye anakuja kufanya kitu ambacho wengi wanaweza wakaishi kwenye rekodi, huwezi kumpa nafasi.
miaka ya nyuma kumekuwa na kasumba ya kusema kwamba kila klabu ina falsafa yake. Mpo utakuja kujibu hili. Yeye amesema anakuja anaangalia je wachezaji walivyo, anakwenda kuimpose mambo yake.